Kwa nini Palestine? Sasa ili Muislamu asibaki katika kutojua au hali ya kutoelewa kuna umuhimu gani wa nchi hii, pengine baadhi ya watu na yeye akaingia katika ule msukumo wa kusikia watu kwamba wanazungumza daula ya Palestine bila yeye mwenyewe kuelewa ma hiya hadhihi al-ard walimadha nudafi'u nahnu almuslimuna anha, kwa nini sisi waislamu tunaipigania ardhi ya Palestine fil alami ajma, katika dunia nzima, ingawa Palestine yenyewe iko katika qalb ardhi Sham, katika kitovu cha mji wa Sham, lakini kadhia hii inazungumza na Muislamu aliyoko katika kila kona ya dunia, kontinenti ya Afrika, Amerika, Ulaya na kwengineko na kwengineko, hata fi aqsa ad-dunya Waislamu wanazungumzia kadhia ya Palestine. Ma alaqatu hadha albalad bilislam wama ahamiyatuha lilmuslimin? Haya ndio maswali ya umuhimu ya misingi ambayo Muislamu anatakiwa kwanza kuyaelewa. Kuna alaka gani ya mji huu na Waislamu na umebeba umuhimu gani kwa Waislamu? Kujibu kwa haraka haraka swala hili, ayuha ikhwa alkiram, kwa ajili ya faida ya Waislamu ambao hawafahamu kadhia hii na wale ambao wanaojua itakuwa ni ukumbusho kwamba ardhi ya Palestine, ayuha ikhwa alkiram, ni ardhi ambayo ndani yake imebeba Baitul Maqdis. Ni ardhi ambayo ndani yake kuna Baitul Maqdis. Baitul Maqdis, wama adraka ma Baitul Maqdis. Baitul Maqdis hiya al-ardhu al-muqaddasa wa hiya al-ardhu al-mubaraka wa hiya al-ardhu allati istafaha Allah subhanahu wa ta'ala lil'alamin. Ni ardhi iliyobarikiwa, ni ardhi iliyotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kaifanya ni ardh muqaddas. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kwa hivyo ni ardhi ambayo imebarikiwa na Allah jalla jalaluhu, ni ardhi ambayo ni muqaddas, imetukuzwa na kunyanyuliwa cheo chake na Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe, kama ambavyo anafadhilisha baadhi ya sehemu, kama ambavyo anachagua baadhi ya siku, na kama anavyoipa fadhila baadhi ya miezi, vile vile amechagua ardh al-muqaddasa Baitul Maqdis miongoni mwa ardhi zilizoko duniani baada ya Makkah al-Mukarrama na baladu nabii sallallahu alayhi wasallam fi al-Madina. Huu kawa ni mji wa tatu ambao ni miongoni mwa miji mitukufu katika dini ya Kiislamu na katika tarikhi ya Kiislamu. Ardhu Palestine fiha al-Bait al-Maqdis wa al-Aqsa allati hiya mahbatu al-wahy. Palestine inazungumziwa Palestine kwa sababu imebeba Baitul Maqdis ambayo ni mshuko wa wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nazala fiha Zaburu Daud wa nazala fiha Tauratu Musa ala qaul, wa nazala fiha Injilu Isa alayhi salam, wa nazala fiha suhufu Ibrahim alayhim salam wa alayhim wa ala nabiyina as-salatu wat-taslim. Ndipo iliposhuka Injili, ndipo iliposhuka Zabur ya Daud, ndipo iliposhuka suhuf Ibrahim, ndipo iliposhuka Taurah ala qaul baadhi ulama. Kwa hivyo ni mahbatu alwahi, wahi ulipoteremka wa Allah subhanahu wa ta'ala ala haulai al-anbiya, Salawatu rabbi wa salamuhu alayhim. Ardhu Palestine ni ardhi ambayo ndani yake au kuna Baitul Maqdis alladhi huwa multaqa al-anbiya wal mursalin. Baitul Maqdis ni sehemu ya mkutano wa manabii na mitume wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma min nabiyyin illa walahu alaqa bi Baitul Maqdis, au mu'dhamu al-anbiya lahum alaqa bi Baitul Maqdis. Manabii na mitume wengi sana wana uhusiano na Baitul Maqdis kwa njia moja au nyingine. Minhum man wulid, kuna waliozaliwa pale Baitul Maqdis, kina Isa alayhi salam. Minhum man nazala fiha wa sakan, kuna waliopita walioshukia pale wakaishi, kina Nabii Ibrahim alayhi salam. Minhum man marra biha, kuna waliokuja pale wakapita, walisimama sehemu ya muda uliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa wao kusimama na kukaa, wakaendelea na safari yao kina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa minhum man mata wa dufina fiha, Zakaria na wengineo alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ni multaqa ar-risalat, multaqa al-wahi, multaqa al-anbiya wal mursalin, ni sehemu ya mikutano wa manabii na mitume wa Allah jalla jalaluhu.